Ukajua, lakini kuna mwenzako anajua zaidi, lakini hana bahati kama wewe.
Ndio.
Kwa hiyo mimi cha kwanza umeona naweka kwenye bahati.
Ndio.
Ukiangalia kwenye mashindano ya kimataifa, mimi niliona kabisa Issa Dede pale wapo wachezaji ambao wanahitaji kujiuza kupitia yale mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ubora wao, na ukija kuangalia wale wachezaji vile vile walikuwa na bahati, unajua na una bahati. Nikaona kabisa Simba hii kwenye mashindano ya shirikisho hii tunaenda kucheza fainali. Ndio maana Issa Dede ulikuwa uniamini, ulikuwa unaona kama nachekesha. Kwa sababu gani? Unajua kupo unachekesha. Nilikutajia fullback Valentin Nouma kwenye kikosi changu cha fainali.
Ndio.
Ushanielewa? Nikakwambia anacheza Che Malone Fondoh na Karabusha Mo 4 na 5.
Ndio.
Nikakwambia pembeni kule unaenda kumtupa mwenye Shomari Kapombe, Baba Esther. Namba 6 pale nikamweka mtu chuma Agostino Kojefa, Yusuf Kagoma ujue pale kupo hayupo, ujue kwenye lile listi ujue. Usijitoe akili Dede. Si unaelewa? Winga moja kama unakumbuka mwanangu Issa Dede, nilimtupa mwanangu Mukwala.
Dese.
Dese. Nilimtupa nani? Mutale.
Mutale.
Winga moja nilimtupa Mutale. Alafu pale namba 8 pale Shimoni nilimweka Mavambo.
Deborah.
Alafu namba 9 pale ndo nikamweka Dese. Sio unaelewa? Namba 10 kama unakumbuka nilimweka Awesu Awesu. Unakumbuka?
Nakumbuka.
11 nikamweka Ladack Chasambi. Mtoto wa maajabu. Ya, nilimtabiria makubwa msimu ulioisha dogo. Kanidondosha. Kanidondosha. Sijui unaelewa Issa Dede kwa sababu gani? Jean Charles huwa nilimtoa kwa sababu sio mchezaji ambaye nilimuona kwa muda mrefu. Umeona, nilimuona kupitia pitia vipande. Sikumuona kwa muda mrefu labda dakika 90, 40. Kwa mchezaji kama huyo mimi siwezi kumweka. Dese Mukwala nimemuona alikuja na Sante Kotoko yake hapa. Valentin Nouma nimemuona. Umeona Kongo mechi alikuwa anacheza na Mazembe, mechi za kimataifa. Umeona nilimuona anagombania tiketi. Nimemuona. Sio unanielewa? Karabusha Mo nilipita na upepo kwa sababu ligi ya Ivory Coast wanakuwa na sifa nyingi sana kwa na mabeki bora.
Ndio.
Sio unanielewa? Nigeria hawanidondoshaji. Umeona?
Okajefa.
Au Okajefa nikamchukulia kama Mikel Obi.
Naye akakuangusha.
Hatari sana. Akaniangusha. Kwa hiyo kwenye mashindano ya kimataifa najua kabisa viongozi wa Simba wanakuwa na akili kubwa sana kupanga mipango kwenda kufika mbali.
Ndio.
Kwa hiyo sikuwa na hofu, nikaangalia kuna wachezaji wengi wana hasira kufika mbali, umeona wana kiu kuonesha kama Simba ni daraja kwenda kwenye maisha mengine. Ndio maana sikuwa na hofu. Alafu kuja kuangalia katika timu nyingi zilizocheza shirikisho msimu ulioisha. Yaani ukitaja kwenye majiant unaweza kutukuta sisi watatu. Umeona?
Nani na nani?
Unamkuta Berkane, tulikopo Zamalek na sisi Simba, au wengine walikuwa wanakuja. Ushanielewa? Sasa kama nyinyi mpo watatu nakosaje kucheza fainali? Umeona? Kama mpo watatu nakosaje kucheza nusu fainali? Ndio maana mimi ile timu niliona linaingia fainali, afu inawezekana vile vile kubeba kombe lenyewe.
Ndio. Msimu huu sasa mnaingiaje Simba Sports Club mnyama? Mmesajili wakina Baba Jao, mmemsajili pia hapa tunamuona Soa.
Ndio.
Na wachezaji wengine ambao mmefanya usajili.
Ndio.
Kwa namna ambavyo umetazama usajili wa mnyama, kikosi chako kwenye msimu huu kuanzia kwenye ligi mpaka kimataifa, maana mnashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika.
Issa Dede, mimi nilisikiza interview ya Kibu Dennis. Kibu anakuambia sasa hivi unyamani kwanza first 11 si masiala. Unyamani kwanza first 11 anakwambia si masiala. Huyo Kibu Dede sio mimi. Sasa ukimwona mpaka Kibu Dede anakwambia bwana si masiala, ujue sio masiala sana, kwa sababu ukiangalia kwenye upande wake unamkuta Mohamed Bajaber. Sijui unanielewa?
Upande wake?
Upande wake unamkuta Mohamed Bajaber. Sijui unanielewa? Ukija kumwangalia unamkuta bwa mdogo Moses Abraham. Sababu anacheza Morris Abraham.
Magari haya.
Hapa parking. Kuna mtu atakuja atakaa.
Hapa.
Tulia hapa hapa. Tufinyie kwa hapa. Fresh hapo. Morris Abraham ule upande anacheza kwa sababu ni mzuri akitokea pembeni kuingia ndani, na vile vile ni mzuri akitokea ndani kuingia pembeni. Yaani style zote mbili Moses Abraham anakupa, Morris Abraham bwa mdogo anakupa. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye upande wa Kibu Dennis, umeona nyuma Ema vile vile anatokea pembeni anaingia ndani. Anatoka ndani anaingia pembeni. Kwa hiyo ukija kuangalia katika zile sehemu ambazo mwaka jana tulipata sana changamoto, sasa hivi kuna wachezaji watatu mpaka wawili. Mwaka jana tulipata shida sana katika upande wa ufungaji.
Shasoma, ukiangalia Dese, ukimwangalia Ateba, walikuwa jitoshelezi kwa nafasi wanazozipata na jinsi wanavyozitumia. Sasa hivi kuna tetesi Selman Mwalimu ingawa hajatangazwa. Hizo ni tetesi kwangu mimi, naziongelea kama tetesi. Umeona, ukimwangalia mwanangu Jonathan Sowah, unaweza kumuita Carlos Tevez, unaweza kumuita Mtukutu.
Ushampa majina tena.
Ah, si unajua mimi napenda wachezaji watukutu afu wanaojua. Mimi ndo wachezaji wangu wakina Loikini, wakina Patrick Vieira. Mimi ndo wachezaji wangu.
Hutaki mchezaji mnyonge.
Mchezaji mnyonge. Yaani sio sana kwa sababu ukiwa unajua unakuwaje mnyonge? Ukiwa unajua lazima kidogo uwe mtata mtata. Kuna vitu fulani refa anakubeba. Kama hii sio kawaida yake, huyu kacheza kweli rafu kumbe umeleta miayusho. Kwa hiyo ukija kuangalia bwana Issa Dede katika upande wa winga moja tulipata tabu. Kibu Dennis alidrop, Ladack Chasambi alishindwa kwenda kukava. Umeona, ukiangalia Mutale alichemka kabisa. Umeona, kwa hiyo tulikuwa tunabadilisha sana ule upande. Upande kwa tunategemea wa Mpanzu peke yake.
Kibisawala.
Kibisawala. Kwa hiyo sasa hivi tushapata tiba kwenye ule upande. Tunasubiri sasa nini watatupa. Mimi sina hofu na sajili yoyote.
Hebu nipe kwa wewe kwanza kwenye nani yako tu.
Tunacheza na nani Sadede?
Wewe kwenye maoni yako hapo ndio hiyo ngao ya jamii hapo. Geukia hivi kwanza Watanzania wakuone.
Hiyo ngao ya jamii.
Ngao ya jamii hapo wewe unaendaje sasa?
Twende hapo na experience ya Tunisia hiyo robo finali. Achana na ngao ya jamii. Experience ya Tunisia robo finali. Hiyo Tunisia tushakula goli moja Benjamin Mkapa.
Experience de Tunis. Tunisia mmekula moja?
Benjamin Mkapa tunataka tupindue meza tumpe chuma 2-0 kama alivyokufa Wydad.
Tuondoke tena nyepesi hapo.
Kwenye fullback. Usiulize. Dede. Dede usiulize.
Kama kawaida. Kama swala vile.
Dede jamani. Jamani kuna balaa mzee wangu Dede. Sasa nikuulize bwana Dede, unamtaka Nabi Kamara kwenye fullback ya pembeni au unamtaka nani? Unajua mimi nina wengi kule.
Unachanganyikiwa.
Basi mimi kule nampa Nabi Kamara. Sijui unanielewa?
Mbavu ya kushoto hiyo.
Pale mbavu ya kushoto, mbavu ya kulia nampa Shomari Kapombe.
Show me the way.
4 na 5 pale usiulize pale. Nampa Wilson Nangu, nampa Deloki. Sijui unanielewa?
Umeanza na
Na Deloki hiyo 4 na 5 hiyo. Juu wanaenda chini wanaenda hiyo. Golini usiulize. Golini ni yule yule.
Nani?
Yule yule kujisemea King Kiba ni yule yule tu. Pini Kamara golini hiyo. Sijui unanielewa, naambia wanangu ya mwaka jana yameisha. Huu mwaka mwingine tusameane, tunaanza upya. Hiyo golini hiyo.
Juu yao hapo
Juu yao 4 na 5 usiulize bwana. Mtu chuma namuweka pale Yusuf Kagoma, naambia Yusuf Kagoma, hii sio national team, wanaokuimba eti kwa mabaya hawakuimbi kwa mazuri. Eti kata, kata huko hakuna, huku tulia. Huko hakuna kata, Kagoma tulia. Huku sio kata, wanakuimba kwa mabaya, huku tutakuimba kwa mazuri, Kagoma tulia. Tulia, hapo upo na watu wazima. Tulia. Afu winga moja sasa ndio usiulize sasa. Mohamed Bajaber.
Nani huko ndo? Anaendaje kwanza? Hebu nipe kwanza
Huyo Robinho wa East Africa. Wewe
Robinho
wa East Africa huyo. Sijui unanielewa, afu winga moja nampa Elie Mpanzu Nkibi Sawala. Sijui nimpe na tambala lake.
Amekuchanganya.
Tumpe na tambala eh? Basi tambala tutamwachia mtu chuma Yusuf Kagoma. Ushanielewa? Afu namba 9 pale nampa Carlos Tevez, Jonathan Sowah. Afu namba 10 usiulize pale nampa Nyuma Ema. Hiyo Janchazi aua? Hiyo Janchazi aua ipo juu ya jukwaa hiyo.
Hiyo
Hiyo tutegemei faulo hiyo. Unafikiri tutategemea faulo hiyo? Hiyo tutegemei faulo Issa Dede hiyo. Hiyo unafungwa goli la aina yoyote.
Tumalize 11 huko.
Sio 11 Issa Dede, namba 8 hapo mbona?
Namba 8 tu.
Caicedo Kante.
Anaitwa Caicedo.
Caicedo pale Kante.
Do.
Sijui unanielewa? Sasa ni Kante, Caicedo pale juu pale.
Wapinzani.
Hiyo na experience ya Tunisia hiyo. Hiyo mpaka dakika 15 Benjamin Mkapa, yani ishakuwa nyekundu na nyeupe. Yani Issa Dede, yani fulana yangu sijui nimeisahau wapi. Yani kwa sababu mpaka dakika 15 experience ya Tunisia akashakula chuma 2. Alafu mbele ya dakika 75. Sijui unanielewa?
75
Ana 75 sasa ndo akazuia goli zisizidi. Dakika 15 kashachukua 2 katika dakika 90.
Do.
Dede hiyo.
11 anamaliza nani hapo?
Nimekwambia winga Mohamed Bajaber, winga Elie Mpanzu.
Kibisawala.
Sijui unanielewa? 6 na 8 Yusuf Kagoma na mwenyewe Caicedo Kante. Sijui unanielewa? 9 na 10 unampa Nyuma Ema, unampa na mwenyewe Carlos Tevez, Jonathan Sowah.
Sio, unanielewa? Afu sabu ndo unao kwa kina Ladack Chasambi, wakina Kibu Denis.